Wanasayansi wabobezi wa Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu nchini TPRI wameiomba jamii kuwa makini wakati wanapotumia mimea kwa ajili ya kujifukiza kwa lengo la kukabiliana na virusi vya corona kutokana na miti mingine kuwa na sumu kutokana na kufanana na miti ambayo haina madhara. Mtafiti Mwandamizi wa Taxonomia ya mimea na kemia, Dkt. Efrem Njau kutoka Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu nchini TPRI amesema mmea aina ya Tetradenia Riparia ambao unapatikana katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Madagascar kwa miaka mingi umekuwa ikitumika pia hapa nchini. Tupate ripoti hiyo kutoka kwake Sechelela Kongola.
Maabara ambayo inatumika kwa ajili ya kupima kemikali zilizopo katika mimea, ambayo mimea hiyo inafanyiwa utafiti na wataalamu wa sayansi wabobezi waliopo katika Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu nchini TPRI.
Wakati mtu anatafuta mmea kama huu ambao wanaita ni wa Madagascar, lakini huko Tanzania huu Tetradenia Riparia, akifika aambie kwamba kweli ndio huu na sio mwingine, kwa sababu mimea ina tabia ya kufanana sana.
Lakini tafiti zimegundua nini kwa tiba asili?
Mmea huu walikuwa wanauchukua, wana utwanga kidogo, alafu wanafunga kwenye jani la mgomba. Ukishafungwa vizuri kwenye jani la mgomba, wanaweka kwenye majivu. Kule kwenye majivu inapata joto la kiasi. Baada ya hapo, kama ni mama anaweza akatwanga kwenye kinu kidogo, akakamua yale maji, alafu akachukua na asali akachanganya. Kama mtu ana kikohozi anakunywa kama vile unavyokunywa dawa ya syrup ya dukani, na matokeo yake huwa inalainisha kikohozi baada ya muda mfupi.
Mtafiti wa ekolojia na taksonomia ya mimea nchini, Dr. Nevudoto Molel, amesema kuna umuhimu wa mimea kutambulika.
Sasa hivi kuna suala la watu kutamka na kutangaza kwamba mmea fulani unatumika kutibu ugonjwa huu wa corona ambao sasa hivi uko duniani ni tishio kubwa. Kwa mfano huu mmea hapa ambao tuna sampuli yake, wa haya wanaita kashwagara, Wamasai wanaita manyinyi kwa, lakini jina la kisayansi linaitwa Ocimum gratissima. Sasa yale majina ya kilugha hayasaidii katika ulimwengu wa kisayansi au haitasaidia sana kujua huu mmea kama ulishafanyiwa utafiti au la.
Nini wito kwa wananchi wanaotumia mimea kama tiba?
TPRI ina uwezo mkubwa wa kusaidia kujua huu mmea ni sumu au sio sumu, una madhara kiafya au hauna madhara kiafya.
Katika kipindi hiki cha ugonjwa wa corona, jani hili pia ni maarufu ambalo linasemekana linatibu virusi vya corona. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio.